Mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Katika siku hii hapa naomba nikufundishe namna nzuri ya kutumia reverb. Tuliona tulifundishana namna ya kutumia delay, lakini hapa tutafundishana namna nzuri ya kutumia reverb. Okay, reverb unaitumia vipi au reverb unaiwekaje? Okay. Kitu cha kwanza mimi nitatengeneza effects channel. Okay, napenda kuiweka katika effects channel ili nipate nafasi nzuri ya kuifanya ingie vizuri, ingiliane vizuri na vocal. Nitakuja kuchukua reverb yoyote, chukua reverb yoyote tu ile ambayo wewe unaiweza. Kuna Valhalla reverb, lakini pia kuna, ngoja tutumie hapa tutumie Valhalla reverb hii hapa. Okay, utatumia hii hapa ambayo niliweka katika cover, tutatumia hii hapa. Okay, sasa hapa nitarename hapa kwa sababu kuna reverb nyingi humu, nitaandika 300. 300. Nitakuja kuisendi katika group langu hili hapa. Nitasendi reverb yangu namna hii na kuonyesha matumizi sahihi hii hapa. Walio wengi waga wanafeli sana kuweka reverb na matokeo yake hawapati matokeo mazuri, wanapata matokeo mabaya. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana. Ni viungo kama hivi hapa, reverb na delay ni vitu ambavyo inatakiwa makini sana, uelewe namna kuvitumia ili upate matokeo mazuri. Ukikosea kuweka delay na reverb, hakika vocal zako zitakaa vibaya, hazitapendeza, zitawavutia watu, kwa sababu hivi hapa ni viungo kama vitunguu tu na nyanya kwenye mboga. Sasa tutakapo viseti tofauti tofauti, kwa kweli upate matokeo mazuri hata kama ulimix vizuri vocal yako kule, lakini hizi hapa ndo zinakuja kukamilisha mzunguko mzima wa kumix. Kwa hiyo kuwa makini sana kufuatilia elimu hii hapa na kuelewa nini ambacho namaanisha. Unaweza hii hapa reverb, unaweza kuona vitu vyote hivi hapa vikakupa shida sana. Sasa hapa vipi nitaelewa vipi kucontrol vitu vyote hivi hapa? Lakini ni simple sana. Ni simple sana. Haina haja pa ushikeshike huku, ushikeshike huku, haina haja. Haina haja. Taratibu tu. Nataka nikupe mwongozo tu wa kuielewa reverb. Wakati unazidi kujifunza kuielewa reverb zaidi na zaidi ili upate kitu cha kuanzia. Okay, tunafanyaje sasa hapa? Kwanza naomba niseme na walionifikia kwa mara ya kwanza kwenye channel yangu hii ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, basi fanya vitu vile vya muhimu. Kitu cha kwanza, subscribe account yangu ili uwe mwanafamilia, lakini pia kitu cha pili, gusa alama kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya hapa katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay? Sorry, napiga vipindi nikiwa nyumbani, kwa hiyo inakuwa changamoto sana. Unaposikia nani sauti zinasikika kwa chini, magari, pikipiki, isikukost sana. Cha kufanya ni kufocus tu hapa. Twende kazi. Tukiplay reverb yetu ina sound hivi.
Maisha, maisha.
Mungu hajawahi kuacha wale.
Okay, mwingine utamkuta anapunguza hapa. Akwambia, imekuwa kubwa mno. Anapunguza hapa.
Wake,
Hapa.
tena Mungu akibariki anabariki kwa ukubwa.
Okay. Unaweza ukaona imekaa sawa lakini haiko perfect, yani haiko vile vile ambavyo inatakiwa delay ila ni reverb ikae. Sasa cha kufanya tunafanyaje hapa? Kama tulivyofundishana, kwanza mimi hizi hapa ni preset ambazo unaweza ukachagua wewe kwamba mimi napenda niweke preset hii, hata kama ukiweka preset hiyo lakini kuna vigezo ambavyo natakiwa vifanye ili sound vizuri.
Awai wa
Okay, mimi nitaweka hii hapa preset hii hapa ya plat. Sasa cha kufanya baada ya kuweka preset ya plat hapa nitakuja kufanyeje? Na hapa kuna ziko nyingi sana hapa, hapa ni reverb tofauti tofauti. Ni wewe sasa kwamba unataka upite na hipi. Okay, mimi nitaacha tu hapa. Nisikupe shida sana, nisikuchanganye sana. Chukua kaplet yako. Chukua kaplet yako kilo safi, andika 60,000. Andika tu 60,000 hiyo. Alafu gawa kwa tempo. Tempo yangu mimi ni 75, nitagawa kwa 75. Nitapata 800. Hii hapa 800 ni hiyo pre-delay ambayo inaingia katika delay. Lakini kwenye reverb hatuwezi tukaweka hii hapa. Hii hapa 800 tunaigawa tena kwa tempo. Kwa tempo 90 ngapi?
Kwa tempo 77 ya kwangu napata hii hapa namba 10. Hii hapa namba 10 ndo nitakuja kuiweka hapa kwenye pre-delay hii hapa. Hii hapa pre-delay hii hapa. Nitaiweka hapa katika pre-delay namba 10. Nitaiweka hivi. Tukisikiliza sasa delay reverb yetu utaisikia inaanza kusound vizuri sana. Sikiliza.
Wala achelewi. Huyu baba anatenda, anatenda kwa ukubwa.
Unaona? Sasa kuna namna sasa ambavyo tunaweza kuifanya reverb ikakamilika kukaa sawa.
Imani ninayo.
Unaona? Inaenda inamalizia taratibu vizuri mno. Yaani naweza kusema sijui inaifanyaje, inaishika vocal vizuri sana na kuiachia vizuri kwa wakati sahihi ambao unatakiwa. Okay, sasa tufanyaje? Mimi siwezi, mimi waga sipunguzi hapa, ni mfumo wangu ambao mimi napenda kuweka delay la reverb, waga sipunguzi hapa na iache tu full kabisa kila kitu. Nakuja katika effects yake hii hapa. Nakuja katika effects yake, nakuja kukuwekea EQ. EQ. Mfumo wapo ukiupenda unaweza kupita nao. Nakuja kuweka EQ namna hii, reverb yangu kuishusha, yani left na right niishushe iwe chini, alafu vocal yangu ipate nafasi ya kusikika, lakini reverb iwe kubwa, iwe reverb nyingi lakini haiharibu vocal. Reverb nyingi lakini haiasili vocal. Vocal inakuwa na nafasi yake. Kwa mfano
Wala sitokata tamaa,
hapo vocal unaisikia vizuri mno,
napiga moyo konde mimi, Mungu yupo
ila nikizima EQ yangu ambayo inaifanya vocal yangu ipate nafasi ya kusikika na reverb ishuke chini, ila hiyo reverb kubwa nimezima. Sasa tusikilize sasa jinsi inavyotawala.
atatenda, wala sitorudi, wala Mungu hajawahi kuacha
Unaona, ila tukiwasha EQ yetu utaona kabisa kwamba vocal inakuwa main katikati pale inasikika vizuri, lakini reverb inakuwa chini, lakini inakuwa kubwa, inasindikiza.
walio wake.
Unaona, tunakuja sasa tufanyaje? Tunaiachia na kwenye beat ili tuweze kuibalance vizuri. Sasa angalia hapo, nitashusha hivi. Hapa tutakuwa na reverb, tutaanza kupandisha hapa kiwango ambacho unakitaka.
Tena Mungu akibariki, anabariki kwa ukubwa, awai wala achelewi. Huyu baba anatenda, anatenda kwa ukubwa. Imani
Ni wewe sasa unaweza kuishia hapo au unaweza kuongeza.
ninayo,
Maana huu mfumo wa kuweka nani reverb hivi waga wasi reverb hata kama ukipiga full.
wala sitokata tamaa, napiga moyo konde mimi, Mungu yupo atatenda,
Mimi naweza kuiweka tu hapa.
wala sitorudi, wala Mungu hajawahi kuacha walio wake. Tena Mungu akibariki.
Okay? Mpaka pale sina la ziada, mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Naomba nikutakie siku njema, tukutane katika vipindi vingine tena. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper. Okay, wewe kama ni mgeni, naomba nikukumbushe kusubscribe account yangu hii ya YouTube ili uwe mwanafamilia kabisa. Lakini pia usisahau kugusa alama kengele, itakufanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hii hapa. Sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine tena.